Yamekusanyika. Hatujaona mpaka sasa hivi labda mabango, kwa sababu tunajua harakati zozote za maandamano huwa zinaambatana vitu kama vipeperushi, mabango. Ukimya na utulivu wa kawaida wa jiji la Dar es Salaam. Kama unavyojua ni jiji ambalo lina heka heka nyingi, muda wote kuna shughuli zinakuwa zinaendelea nyakati mbalimbali katika jiji hili. Nimekwambia kuna ruti mbili za ambazo wamepanga kufanya maandamano chama. Pia nimekwambia kuna ruti ya pili ambayo ni ruti ya Ilala Boma sokoni kupitia barabara ya Uhuru mpaka viwanja vya Mnazi Mmoja. Hapa chini eneo la mataa ya Ubungo ukitazama, kwanza askari wapo kila engo, karibia kila nguzo unavyoiona hapa kuna askari wamesimama, wakiwa wanaenda kulia wakirudi kushoto kuhakikisha usalama. Wako walobeba bunduki za kawaida, wako walobeba zile za machozi, yale madude ya kurusha machozi, wakiwa maeneo haya. Ni kila mmoja wapo katika engo yake wakiwa wanajaribu kuhakiki usalama wa maeneo haya. Tukiangalia hakuna dalili ya kundi la watu waliovaa sare wanaopeperusha bendera au wanafanyaje. Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Maandamano katika taifa letu katika nyakati za karibuni kwenye awamu ya 5 na awamu ya 6 yamewahi kupangwa mara kadhaa. Awamu ya kwanza nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2018 tarehe 26 mwezi wa 4 kuelekea siku ya muungano kati ya Tanganyika pamoja na Zanzibar, yani Tanzania. Kuelekea ile siku, Mange Kimambi ambaye ni mwanaharakati wa mtandaoni wa muda mrefu, akiwa ni mkosoaji pia mkubwa wa viongozi wa serikali, alitoa wito kwa Watanzania kuandamana. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya hakutokea maandamano yote, hivyo alikuwa akilalamika sana juu ya hilo jambo. Hiyo ilikuwa ni hiyo ya tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2018. Baada ya hapo palikuwa tena palikuwa kuna organization au kutengenezwa kwa watu kufanya maandamano, ambapo taarifa ilitolewa Januari 17, 2020. Tuachane na hii 2024. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilipanga pia kufanya maandamano mengine ya amani ambayo walikuwa wanafanya moja kwa moja kuelekea ubalozi wa kuelekea ofisi za Umoja wa Mataifa UN, ambapo tarehe 13 mwezi Januari mwaka 2024 mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alitangaza vuguvugu la kudai haki linaloambatana na maandamano ya amani ili kushinikiza serikali kuzingatia maoni na mapendekezo ya wadau wa demokrasia ya vyama vingi kuhusu miswada mitatu, ikiwa ni muswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani, lakini pia muswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na muswada mwingine mmoja ambao nadhani ulikuwa ni masuala ya usalama. Sasa haya maandamano walipanga kuyafanya na walikuwa wamedhamiria kuyafanya mpaka tarehe 24 Januari. Na haya waliyofanya, kama mnakumbuka, walifanya katika mkoa wa Dar es Salaam, walifanya wakaenda mpaka ofisi za Umoja wa Mataifa wakiwa wapo chini ya polisi wakiwa wanawalinda waweze kufanya maandamano hayo, wakiwa wanaongozwa na Kamanda Muliro Jumanne Muliro wa kanda maalum hii ya Dar es Salaam na Pwani. Kwa hiyo walisindikizwa mpaka wakafika wakafanya yale maandamano. Baada ya wao kuyafanya wakiwa wanalalamikia pia masuala ya maisha kuwa magumu katika kipindi hicho, walimaliza wakaweza kuendelea na mikoa mingine. Nakumbuka ilifanyika Mbeya kwa Joseph Mbilinyi Sugu kule, yalifanyika pia Arusha, waliweza kufanikiwa kuyafanya maandamano hayo. Maeneo haya tupo ni maeneo ya Riverside, nako tunatazama, ukiangalia maeneo haya hakuna Watu waliokusanyika kwa namna yote ile, wananchi tunaona wapo wanaendelea na shughuli kama kawaida. Sasa baada ya maandamano yale kuisha, ndipo maandamano mengine yaliyokuja kutangazwa ni haya. Mwanzoni ilikuwa ni kama wito wa jeshi la polisi kuchukua hatua kutoka kwa Chadema, kwamba jeshi la polisi wachukue hatua, na wasipochukua waliahidi kwamba wataandamana. Sasa walikuwa wanahitaji pia taarifa za kifo cha kiongozi wao marehemu Ali Mohamed Kibao, ambapo mpaka sasa hivi pamoja na agizo la Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenda kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba uchunguzi unakamilika haraka, nadhani uchunguzi utakuwa bado haujakamilika ili taarifa ziweze kutoka juu ya kile ambacho kimetokea kwa Ali Mohamed Kibao. Hivyo mwaka huu sasa, baina ya mwezi wa 8 na wa 9 yametokea matukio mengi ya kukigusa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa haraka haraka kuna tukio la wao kukamatwa Mbeya, viongozi wakubwa wote. Tukisema viongozi wakubwa labda tuongelee top 3. Tunaanza kuongelea katibu mkuu John Mnyika, tunakuja makamu mwenyekiti, tunakuja mwenyekiti mwenyewe ambaye ni Freeman Mbowe, tunakuja kiongozi wa UVCCM, katibu mwenezi kina Twaha Mwaipaya walikamatwa Mbeya. Tuachane na hilo tukio. Baada ya hapo likafuatia tukio la kutekwa au kukamatwa kwa vijana wa chama hicho akiwemo Deonis Kipanya, kaja na Deusdedith Soka, Jacob Mbise, Frank Mbise, Jacob Mlai. Hawa walikamatwa ni mwezi huo huo wa 8. Lakini ulipoingia mwezi wa 9 ndio likaja tukio la kukamatwa lakini pia kuuawa kwa Ali Mohamed Kibao, ambapo ni tukio ambalo liligusa wengi na lilitoka matamko kutoka mataifa mbalimbali, balozi mbalimbali hapa nchini zikitaka uchunguzi ufanyike haraka juu ya kile kifo cha Ali Mohamed Kibao, kwa sababu alikamatwa ni mjini lakini akauawa na akakutwa uso wake umeharibika vibaya kwa tindikali. Baada ya matukio haya wakiendelea kushinikiza na kusisitiza kutaka kujua juu ya hali ya juu ya tukio la Mohamed Kibao, wakataka uchunguzi wa haraka kutoka kwa jeshi la polisi na serikali, lakini pia walikuwa wanashinikiza kuwajibika, wakihitaji kujiuzulu kwa baadhi ya viongozi. Kwa mwanzoni tunakumbuka kwenye msiba Ali Mohamed Kibao, mwenyekiti wa Chadema kanda ya kaskazini, Godbless Lema alisema kwamba wanaomba waziri wa mambo ya ndani ajiuzulu, lakini pia wasimamizi wa jeshi la wananchi, jeshi la polisi akiongozwa na IGP waweze kujiuzulu, huku akitaka hatua za haraka kuchukuliwa na kupatikana kwa waliofanya tukio la Ali Mohamed Kibao. Baada ya wao kuhitaji hizo taarifa, wakasema zisipokamilika kwa haraka basi watafanya maandamano ya nchi nzima, wao wanaita maombolezo, ambayo ni tarehe 23 ya machozi. Tunapita hapa ni Kijazi Interchange. Ukitizama ni sehemu ambayo kuna askari wengi sana, ni miongoni mwa maeneo ambayo yana askari wengi sana, kwa sababu hii ni baada ya hapo ni Morogoro Road ambayo ni miongoni mwa barabara walizozispoti kuwa zitakuwa ni za kufanya maandamano. Kuna ruti mbili. Ruti hii tukitazama kwenye eneo hili hapa kuna askari kila sehemu wapo. Ina engo nne. Kuna eneo la kwenda mjini hili, upande huo kuna askari.
Eneo hili nimekwambia lina maeneo manne. Ruti ya kwanza ni ya kwenda, njia ya kwanza ni ya kwenda mjini, yani kwenda Kariakoo Posta na maeneo mengine ambayo ndo Magomeni huko. Lakini ya pili ni hii ya kuja Buguruni, na ya tatu ni Morogoro Road hiyo hiyo upande wa kwenda Mbezi, na upande wa mwisho ni wa kwenda UDSM. Ukiangalia upande huu wa kwenda Magomeni kuna askari. Upande wa kwenda Mbezi kuna askari. Upande wa kwenda Magomeni kwa haraka haraka naona kuna askari sio chini ya 10 wakiwa na silaha hizi zile za machozi, ya kurushia machozi. Lakini pia wako na virungu kwenye eneo hili hapa la Kijazi Interchange. Hapa chini kuna askari wa kutosha kwenye mataa, kwenye maeneo haya wako wamevaa helmets, wako na mikanda ile ya haya mabomu ya machozi wakiwa wamekaa maeneo haya. Eneo hili la Kijazi Interchange ambayo sasa ni Morogoro Road tunaikupitisha kwa wakati huu kuelekea Magomeni. Tumeona hao. Nilikuwa nakupa chanzo cha wao Chadema kutaka kufanya maandamano na historia ilikuwaje mpaka tukafikia huku. Na baadaye nitakuja kukupa kidogo kuhusiana na maandamano yaliyowahi kutokea wakati wa nyuma, mwaka 2001 ambayo yalileta machafuko makubwa sana. Ni machafuko makubwa ili hii kutokea. Yale machafuko nitakuja kupa historia yake baadaye kidogo, ilikuwaje, walifariki watu wangapi na chanzo chake ilikuwa nini. Lakini tuendelee kwa wakati huu na haya maandamano ya leo. Eneo la Ubungo hili kama unavyoliona, shughuli zinaendelea kama kawaida. Dar es Salaam ni mji wa heka heka na heka heka tunaziona kama kawaida. Sasa baada ya wao kutoa shinikizo lile, tukio lingine lilokuja kutokea kwa Chadema kwenye mwezi huu huu ni wiki iliyopita, ilikuwa ni Ijumaa, kukamatwa kwa miongoni mwa watu waliokuwa wanatoa taarifa za utekaji na ukamatwaji kwa watu na kupotea watu maarufu kama Boniai, Boniface Jacob, na kukamatwa kwake ilitolewa taarifa baadaye na jeshi la polisi. Anapokamatwa anasema hotel ya Golden, akiwa anakula na marafiki zake wengine, na baada ya kukamatwa kwake zikaja post tweets mtandaoni. Zamani ilikuwa ni mtandao wa Twitter, kwa tunasema na tweet, sasa hivi ni wa X. Bado tuendelee kutumia neno kutweet mpaka pale bado tutapata neno zuri zaidi la kutumia. Kwa hiyo wakati wana Boniface amekamatwa, watu walikuwa wameraise sauti mtandaoni ya kwamba Boni ametekwa, ametekwa, ametekwa. Zilikuwa hizo sauti zilizokuwa mtandaoni. Zile sauti zilizo raise mtandaoni ya kwamba Boni ametekwa, na wakitaka kushinikiza jeshi la polisi kama ni kweli walimkamata basi watoe taarifa. Tuliona baadaye msemaji wa jeshi la polisi David A. Misime, DCP, alitoa taarifa ya kwamba ni kweli jeshi la polisi limemkamata Boniface Jacob na wanamshikilia, lakini hawakutaja kituo. Japo taarifa za wale watu waliokuwa wanatoa mtandaoni walisema ya kwamba Boniface Jacob amekamatwa kuelekea kituo cha Oysterbay, na walishinikiza kutaka kujua baada ya kwenda Oysterbay kinaendelea. Sasa ila Boniface tutakuja kuzungumza baadaye, maana pia juzi waliomba aachiwe kwa dhamana na dhamana yake ni leo. Kwa hiyo haya tutakuja kuyazungumza baadaye kidogo. Kwa sasa hivi tuongelee la maandamano. Kwa hiyo baadhi ya matukio ambayo Chadema amewakumba kwa mwezi wa 8 na wa 9 takriban ndani ya miezi miwili. La kwanza iliokamatwa kwa viongozi wakubwa Mbeya, la pili kukamatwa kwa hawa viongozi wao Temeke walikuwa watatu, kupotea kwa Dionis Kipanya, kuuawa kwa Ali Mohamed Kibao, la mwisho ni la Boniface Jacob. Na nakumbuka pia wiki iliyopita, juma lililopita, katibu mkuu wa Chadema John Mnyika aliitwa, alipokea wito wa kuhitajika kwenda mahakamani. Hapo ukiangalia hii ni Shekilango, tunaona kuna askari pia wako hapa. Hawa siwaoni wakiwa na yale mabomu ya machozi, wako askari wachache, siwaoni wakiwa na mabomu ya machozi.
Kilango ni eneo ambalo lina magari mengi, ofisi nyingi za mabasi ambapo wanachukua watu. Kuna sehemu za usafiri hizi za usafirishaji. Tukizitazama na zenyewe tunaona shughuli za usafirishaji zinaendelea. Hakuna rabsha rabsha, hakuna mshamsha zile za maandamano. Kwa leo labda kama ingekuwa lilifanikiwa tungetegemea kusikia zile sauti za Chadema, Chadema, People's Power, hizo hatujaziona. Katika zunguka zunguka zangu toka asubuhi mpaka sasa hivi hatujafanikiwa kuona gari lolote labda la matangazo, hata vispika vile vidogo vya kwao wakiongea. Yote haya tunayapata yanatokea kwenye mtandao wa X, ya zamani ni Twitter. Sasa tuendelee. Katibu Mkuu John Mnyika aliitwa polisi akiambiwa kwa tuhuma ambazo zinamkabili. Mnyika kupitia mwanasheria wake ambaye ni wa Mwisapu, wakili Mwisapu, alisema ya kwamba mteja wake hataweza kwenda. Nadhani unapotolewa wito wa jeshi la polisi kuhitaji kwenda kukuhoji, una nafasi ya kusema kama unaweza kwenda ama hautokwenda. Hapa ni baada ya urafiki, kuna mataa haya ukitazama pande hizi kuna kituo cha askari kipo hapa. Askari wa usalama barabarani. Hapo tunaona hapa kuna askari watatu. Maeneo mengi ambayo tumeona ni makutano makubwa, tumeona kuna wale Field Force Unit wakiwa na kofia zile beret nyekundu, zile huwa ni Field Force. Lakini hapa tukitazama baada ya urafiki hakuna Field Force, tunaona askari wa kawaida. Sasa Mnyika hakufanikiwa kwenda na alitoa taarifa kwamba hatofanikiwa kwenda, hakufanikiwa kwenda. Hivyo baada ya Mnyika sasa ndo akawa alikamatwa Boniface Jacob. Sasa pia ametoa taarifa majuzi kupitia mtandao wa X ya kwamba anatafutwa ili akamatwe, wakidai kwamba anatakiwa kukamatwa ndani ya hizo siku mbili kabla ya maandamano. Kuna matukio mengi sana ambayo nitakupa baadaye, usitoke kwenye Jambo TV, endelea kutufuatilia. Kuna matukio mengi sana ambayo hupaswi kuyakosa hata kidogo, na mtiririko wa mambo mengi kabla ya haya maandamano. Tunapita Morogoro Road, kama ndo wa kwanza unajiunga na Jambo TV sasa hivi kutufuatilia. Tunapita, hii ni Morogoro Road, tukijaribu kukuonyesha hali ilivyo juu ya matarajio ya maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Muda mfupi unaokuja nataka nikusomee taarifa za kutoka mtandaoni ambazo wamekuwa wakizitoa Chadema takriban siku tatu zilizopita na wanaharakati mbalimbali juu ya maandamano. Kwa hiyo nitakupitisha from 1 to 10 ili uweze kuona ni nini ambacho wamekuwa wakizungumzia, na je, kile walichozungumzia kimetokea au ni kipi ambacho kimeendelea. Nitaanza na watu wa chini kabisa au wanaharakati ambao ni wa kawaida na wadogo, alafu baadaye tutaenda mpaka kwa viongozi wa juu. Nitakupitisha kwa watu watano ambao wamekuwa wakiongelea masuala. Nitakupitisha kwa mwenyekiti Freeman Mbowe, nitakupitisha kwa makamu mwenyekiti Tundu Lissu, nitakupitisha kwa watu wengine akiwemo katibu mkuu na mwenyekiti kanda ya kaskazini Godbless Lema. Tunapita hapa ni Manzese Tip Top. Ukitazama kuna askari wako hapa nao, hawa naona wapo takribani watatu, lakini tukiwatazama sio FFU, ni askari wa kawaida, na nikiangalia kwa haraka haraka hawana yale mabomu ya machozi kama alivyonao hao wengine. Kwa hiyo hii kwa Manzese hii tunaona iko hivyo. Nilikwambia kwamba nitakupitisha kwenye Twitter na kuona tweets kwa sababu ni mtandao ambao wanatumia viongozi wakubwa. Tunapita, hii ni Manzese Darajani. Manzese Darajani miongoni mwa maeneo maarufu sana kwenye wilaya ya Ubungo. Hapa ni eneo ambalo mara nyingi panakuwa kuna watu wengi, na ukilitazama kwa haraka haraka raia wanaendelea na shughuli kama kawaida, lakini wako pia maafisa wa jeshi la polisi wakiwa wamekaa hapo.
Na wao bila shaka ni jukumu lile lile la kuangalia usalama wa barabara na maeneo, lakini pia nadhani pia itakuwa target pia ni swala la maandamano. Kwa hiyo tunaona wapo wakiwa wana twanga story mbili tatu, wakiwa wanazungumza, bila shaka watakuwa wanabadilishana mawazo. Barabara ni nyeupe Morogoro Road ambayo tulitegemea kama ingekuwa ilifanyika maandamano labda ingekuwa imejaa. Muda wao walisema ni baina ya asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo labda asubuhi ni saa 3 ambayo wanaisubiri. Kwa hiyo tutaendelea kuzunguka, tutakuwa na wewe mpaka saa 3 kuona itakapofika hiyo saa 3 kutakuwa kuna hali gani. Kwa hiyo nilikwambia nitakupitisha kwenye tweets za baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na wanaharakati pia. Hii ni Manzese, tunaona pia kuna askari. Si kawaida kwa barabara hii ya Morogoro Road kuikuta ikiwa imefurika hivi kuwa na askari wengi. Kwa haraka haraka toka tumetoka pale Ubungo mpaka hapa Manzese, takriban askari sio chini ya 15 mpaka 30 hivi wapo katika maeneo haya. Hao ni wale ambao tunaona wamevaa sare, na kila kituo ambacho unaona kuna watu wanavuka kuona askari wapo. Sio hali ya kawaida, lakini tunaona wapo. Bila shaka jukumu lao ni kuhakikisha usalama wa wananchi, na wanachohakikisha ni usalama. Manzese Argentina, tunaiona hali ni shwari. Ni shwari, usafiri unaendelea kama kawaida, raia wanaendelea na shughuli zao. Kuna ambao wanachelewa kufungua biashara, naona bado hawajafungua, labda na wengine leo hawafungui, tutaona. Nilikwambia na kupitia kwenye tweets za watu watano, 10, alafu utapita kwenye watano ambao ni viongozi wa kawaida na wanaharakati wa kawaida, alafu kuna 5 za top. Ya kwanza nilisema ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, makamu mwenyekiti, katibu mkuu John Mnyika. Nitakupitisha kwa Maria Sarungi Tsehai, nitakupitisha na mtu mwingine mmoja, Martin Maranja Masese. Huyu ni rafiki yake na Boniface Jacob, lakini pia ni mwanachama wa Chadema. Nitakupitisha kwa hawa watu tuone ni kitu gani ambacho walikiandika, lakini pia nitapita kwenye page ya Chadema. Sasa naomba nianze kupitia kwa Martin Maranja Masese. Hii ni Kagera. Kagera tukiangalia hii pia ipo cool, iko safi, hakuna ambacho kinaendelea. Alafu leo kuna hali fulani vya wingu, hakuna jua kali kama tunavyojua Dar es Salaam. Kama wangekuwa wanafanya leo bila shaka wasingeteseka hata kuvaa kofia. Natania. Lakini nataka nikupitishe hapa kwa huyu Martin alivyowahi kuviandika takribani kwa hayo masaa 24 yaliyopita.
Sasa badala ya kuandika kazi unaandika kwenye grupu, maana yake nini hapo mfano?
Martin jana aliposti
Kwenye tosa mbili na unajua leo kuna kazi, yani
alipoposti kwamba aliandika Senator wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna bungeni Kenya anasimulia jinsi mzee Ali Mohamed Kibao alivyotekwa ndani ya basi la abiria na mitoto ya bunduki, na anasema Kenya haitakiwi kujadiliwa katika
Nimekaa tu unaniambia niko kwenye tour.
ameandika kwamba huyu ni mbunge wa Kenya anaitwa Edwin Sifuna. Alizungumza bungeni akisema ya kwamba Kenya pamekuwa na ukamataji, lakini hawezi kuangalia Kenya ikiwa kama Tanzania baada ya tukio la Mohamed Kibao kutokea. Hii ni Mwembe Chai tunapita Magomeni pia Mwembe Chai hii. Ukitazama hali ni shwari, biashara zinaendelea kufunguliwa, abiria wanasafiri, watu wengine wanafanya shughuli zao kama kawaida kwenye maeneo haya Mwembe Chai. Akawa aliposti video ya kwanza, lakini kabla ya hiyo aliposti moja, aliandika: Masela unakamatwa sana usiku huu na tangu jana, usikubali kudakwa kizembe kwa kulala maskani yako arifu. Hii ni okay, mingine aliandika hafai kuna nili ambayo haikubali kupokea changamoto zilizokataliwa, ndio maana inaogopa maandamano ya amani. Hiyo aliposti siku moja iliyopita, lakini baadaye akaposti space ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hii pia sijakugusia press hii ilikuwa inahusiana na nini kufanya. Alizungumza Mbowe jana kupitia mtandao wa X, nitakugusia baadaye. Lakini miongoni mwa vitu alivyoposti Martin na hiki alikizungumza Freeman Aikaeli Mbowe kupitia space ya jana, alisema ya kwamba ikitokea viongozi wamekamatwa au labda Mbowe amepigwa risasi, mniombee nilale kwa amani, lakini msiache kusonga mbele. Tunafanya hivi kwa sababu kuna ndugu zetu na wazazi ambao hawajui watoto wao kama wapo hai au wamekufa. Ni quote, nukuu ambayo alizungumza Freeman Mbowe. Nitakuja kupitisha baadaye kwenye kile ambacho alikizungumza Mbowe jana. Pia akapost kile ambacho alikiandika Tundu Lissu kupitia mtandao huo huo wa X, ambapo alisema ya kwamba nimeelezwa wanakuja kwa ajili yangu wakati wote sasa, ikiwa na wakati watafanya nitakuwa tayari. Itakuwa mara ya pili na kamatwa ndani ya miezi miwili. Itakuwa mara yangu ya 10 kushikiliwa na jeshi la polisi wa Tanzania kwa tuhuma za uongo. Ndani ya miaka 8 nilinusurika risasi 16, nitanusurika kwenye jela za udikteta. Haya aliandika Tundu Lissu, lakini pia Martin aliyachapisha. Ya mwisho nyingine alioandika ni aliposti kile ambacho alikizungumza au alikiomba ACT Wazalendo ya kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wasitishe maandamano. Akaandika, Zambarau mnafanya kazi kwa niaba ya dola katili la CCM, mmeamua kuwa chama cha paseli kwenye foili za kijani. Maandamano haya ni baada ya serikali kupuuza matakwa ya umma. Tunaelewa Zambarau, wanachama na viongozi wenu hawatekwi na kuuawa, mnachekea chooni tukiuawa. Hiki alikiandika yeye, lakini nimebahatika kupitia baadhi ya viongozi wa ACT Wazalendo wakiwa wanalaani matukio yanatokea kukamatwa kwa viongozi wa Chadema na mwingine kuuawa. Wamekuwa wakilaani pia. Hii ni eneo la Magomeni Usalama, litazame pia nalo. Hapa hakuna askari, tukiliona tunaona ni eneo ambalo liko cool. Martin akachapisha baadaye mtumishi Boniface Mwamposa, akaendelea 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 akaendelea. Kuna nyingine aliposti clip ni yule bwana wa Kenya yule, anasema wengine wanaanza asubuhi mpaka saa 12 ya jioni, wengine tunaanza usiku mpaka asubuhi, mpaka usiku mpaka usiku wa manane. Kama unakumbuka wakati wa nyuma kuna bwana mmoja alitende kutoka Kenya. Ya kusikilizia sauti kidogo.
Tena maandamano, wengine wanaanza asubuhi mpaka saa 12 jioni, wengine tunaanza usiku mpaka asubuhi. Tunaanza usiku. Tunaanza usiku. Sasa tumeanza, Tunaanza usiku. Usiku wa manane. Tumeanza.
Tunapita hapa ni soko la Magomeni hili. Ukitazama upande huu wa kushoto kuna askari wamekaa maeneo haya. Hawa ni askari wa Field Force Unit. Kwenye maeneo ya kule nyuma nilikuambia askari waliokuwepo kule hawakuwa na silaha, wengine walikuwa tuna rungu zile, lakini maeneo haya tunawaona wako na mabomu ya machozi, naona silaha zingine kama bastola na rungu wapo nazo. Eneo hili ni eneo ambalo lina askari wengi la matapa ya Magomeni. Kuna askari wengi sana hapa. Kuna defender mbili kila kona wapo, upande wa juu takriban 10, upande wa pili kule pia naona wamo. Hili ni eneo ambalo lina askari wengi hapa maeneo ya kanisani hapa.
Tunaona pia kuna gari ya patrol ya FFU inapita. Kuna gari la Canon ile ya maji ya kuwasha iko hapa. Freeman Mbowe aliwaambia watu waje na maji. Sasa maji aliwaambia waje nayo, kazi yake wanajua. Hayo tutayazungumza baadaye kutokana na kuona tuliona kwenye mataifa mengine. Sasa kupitia chama cha Chadema kwenye page yao ya mtandao wa X waliposti na kuandika, usiogope. Saa 3 asubuhi tukutane Ilala sokoni na Magomeni Mapipa. Magomeni Mapipa ambayo unaisemea ndio tupo hapa sisi.
Vipi babu?
Magomeni hii ndio ambayo nimekuonyesha kwa haraka haraka. Kuna Defender 3, umeona kuna water cannon ambayo ni ile ya magari ya maji ya kuwasha. Askari wa kutosha wakiwa na silaha, lakini pia wakiwa na mabomu ya machozi yale, na ni meeting point ya wanachama Chadema ambao wamesema watakutana hapa. Wamesema na meeting point mbili ya Ilala sokoni, na ya pili ni hii hapa Magomeni Mapipa. Nilikuwa sijamaliza kupitisha kwa Martin Maranja Masese. Tutaenda mdogo mdogo, tutapita na wengine na wengine na wengine na wengine. Tweet yake ambayo alikuwa ameandika ya baada ile ya yule jamaa wa Kenya, alikuwa ameandika simulizi fupi ya mwandishi mtangazaji wa DW Rashid Chilumba kuhusu mapinduzi ya Romania, Romania Revolution, sehemu ya mapinduzi ya mwaka 1989. Ni ndefu kidogo. Natamani nikupitishe kwenye hii lakini tuiache kwanza. Nitakupitisha baadaye. Nitakupa nafasi ya kusikia watu wengine waliandika nini, alafu baadaye nitakuja kupitisha kwenye hii tweet panapo majaliwa. Nataka nikupitishe kwa mtu wa pili ambaye nilikwambia ni Maria Sarungi, na itapita kwake. Tunaenda pole pole. Tunatoka Magomeni hii Mapipa tumeshaiacha, ambapo ni meeting point. Tumeona pale hakuna mwanachama Chadema hata mmoja. Tumeona askari wapo wa kutosha, na sio askari tu wa kawaida, labda usalama barabarani. Hawa ni Field Force Unit, yani FFU. Tunashuka tukiendelea kutazama kwenye ile eneo la Jangwani, tunaiona Jangwani ni nyeupe. Hii ni Morogoro Road yote. Usafiri kama kawaida kwa jiji la Dar es Salaam, magari lazima yawe hivi, pikipiki lazima ziwe hivi kwa jiji la Dar es Salaam. Labda kama kuna changamoto yote kwa eneo kama la Jangwani, kama itakuwa ni kipindi ambacho labda mvua zimenyesha kubwa sana papitiki, ndio unaweza usione magari hivi, lakini ni hali ya kawaida. Maria Sarungi amechapisha mambo mengi sana. Sasa huyu kwa kuwa anaandika mengi, mimi nitachagua machache tu ya kukupitisha. Ameandika, wamevaa kiraia, magari yanawasomba alfajiri hii. Nimeona moja ya kambi iliyolipuka mabomu wakitoka na gari kubwa na nguo za kiraia. Wanaweza jichanganya katika maandamano kutengeneza trap ama tukio baya ionekane ni waandamanaji. Huyu mtu alichapisha picha na akituhumu kuwa watu wanaodaiwa kuwa ni wanajeshi wako kwenye maandamano pia. Anaendelea, askari ni wengi barabarani, wamechukua masoja makambini, wamevaa kiraia, probably watakuwa katikati ya waandamanaji, uwezekano wakafanya okay. Hayo ni yale ambayo ameandika Maria Sarungi. Eneo la Jangwani hili, eneo liko wazi, tunaona mpaka karibia na fire kule kote pako peupe, hakuna waandamanaji, hakuna lolote lile ambalo linaendelea. Natafuta Twitter aliyoandika mwenyewe Maria Sarungi. Say hi.
Kukupitisha kuona hali ilivyo kwenye hii Morogoro Road. Tuna wenzetu ambao wapo ruti ya pili ya Ilala Boma sokoni kupitia barabara ya Uhuru mpaka viwanja vya Mnazi Mmoja. Na huko pia tutakupa update ni kipi hasa ambacho kinaendelea. Usitoke hapo hapo, endelea kufuatilia. Sasa nataka nikusomee juu ya kile ambacho amekuwa akichapisha Maria Sarungi akizungumza. Maria Sarungi alichapisha kitu jana akiandika kwamba kuna namba imeandikwa makamanda maandamano ya kesho yameahirishwa kufuatia maombi ya maaskofu. Kamati ya amani imeundwa chini ya viongozi wa dini, wajulishe makamanda wenzetu, makamanda maandamano hivyo. Kuna mtu alichapisha hivi alafu akasema Telcons in Tanzania, a short code used to spread news that the protest has been called off. Clearly a state organized move and the telcos are liable. Nyie Vodacom Tanzania na wengine mnaruhusu vipi short code itumike fake news kwa watumiaji wenu? Sasa tuanze na sisi kutumia mitandao yenu kuambia watu waandamane, alafu TCRA unaweza kuta ndo wameongoza huu uvunjifu wa sheria. Ni kuna code name ya namba inaitwa Amani 01 ilitumika kusambaza taarifa hizo kwamba maandamano yameahirishwa. Kuna ile mitandao huwa wanatoa nafasi, unakuwa na jina fulani hivyo unalitumia. Kunaonaga kuna zile za sensa, tuliona za sensa, tuliona za uchaguzi, tuliona za matukio mbalimbali huwa zinatolewa hivyo. Kama ni matukio makubwa yanafanya hivyo. Hata Kizimkazi Festival kulikuwa na hizo code names zinatumika kusambaza taarifa, na mitandao inatoa taarifa maalum hizo kwa ajili ya kuweza kufikisha kwa watu kwa urahisi. Maria kabla ya posti hiyo, baada ya posti hiyo pia amechapisha posti nyingi sana kwa kweli. Natafuta basi ngoja nikusomea hapa current post ya kwake. Ameandika leo, hakikisheni simu zenu ziko full charged. Kesho simu zetu ni nyenzo muhimu kuweka ushahidi wa matukio yote ya maandamano. Kama Tanzania, kama tazama mitandao, endelea kupiga picha na video, utapandisha akirudisha mtandao. Weka password kwenye simu, usitumie biometric data kufungua simu yako au pattern kwa usalama zaidi. Kwa usalama zaidi, sambaza picha kupitia WhatsApp au Telegram. Unaweza kututumia. Kuna namba zake alizitoa, hizi sitazitaja, ambazo alikuwa anapendekeza watu wamtumie maandamano. Sasa huyo ni Maria, nishakupitisha walau kidogo kupitia kwake. Tupite kwenye page ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, na kuona kupitisha kwenye tweets mbili au tatu kwa wiki, kwa siku tatu zilizopita. Nataka nikupitisha kwenye hizi ndani ya masaa 24. Ya kwanza ilikuwa ni Mbowe akizungumza. Hizi ni quotes. Nitakusoma hizi quotes zote kwa sababu kama kupata nafasi ya kupitia space ya Freeman Mbowe jana au kusikiliza ambayo tumeupload pia hapa Jambo TV, unaweza kuwa kusomea hiyo. Nasema, niombe kwa lolote ambalo litatokea kwa viongozi ama yote miongoni mwetu, wengine wasiache kusonga mbele. Uamuzi huu tunaochukua kwa maumivu makubwa. Tunachukua uamuzi huu tukijua mioyo yetu inavuja damu. Mbowe. Ya pili akisema, Tanzania wenzangu, tusiingie uoga, tuingie. Tweet ya pili inasema, tutegemee falsafa ya maridhiano igeuke kuwa falsafa ya mfarakano, falsafa ya ustahimilivu igeuze kuwa hasira na chuki, falsafa ya mageuzi igeuzwe ukiritimba wa chama kimoja na ujenzi mpya ugeuze uadui na umwagaji wa damu. Hapa alikuwa anachambua zile falsafa nne za rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ya kwanza ikiwa ni kuna rebuild ambayo ni kujenga upya, kuna reconciliation ambayo ndo maridhiano, alafu kuna zipo hizo nne, zipo ni zile 4R za Mheshimiwa Rais. Mbowe aliendelea kusema kwamba ikumbukwe maandamano yetu ni ya maombolezo na amani, hatujiandai kupambana na yoyote, hatubebi silaha yoyote kwa sababu ya kudhuru au kumjeruhi yeyote. Nyingine Mbowe akasema, napenda kuwatangazia kuwepo kwa maandamano ya amani kesho tarehe 23 Septemba 2024 yatakayofanyika kwa njia mbili kuanzia saa 3 asubuhi. Njia ya kwanza itaanzia Ilala Boma hadi viwanja vya Mnazi Mmoja. Njia ya pili itaanzia Magomeni Mapipa kwa kutumia njia ya Morogoro hadi viwanja vya Mnazi Mmoja. Naam. Tena akaendelea kuzungumza, hadi jana Septemba 21 hakuna lolote kati ya madai yetu lililopewa nafasi wala kujibiwa. Badala yake tumeona ongezeko la jeshi la polisi jijini Dar es Salaam. Madai yao walikuwa wanasema ni wanahitaji kuwajibika kwa viongozi, wakiomba waziri kujiuzulu, waziri wa mambo ya ndani. La pili walikuwa wanaomba kupata taarifa za waliofanya matukio ikiwemo la kuuawa kwa Ali Mohamed Kibao. Walikanusha pia taarifa ile ambayo ilisemwa. Sasa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika, kuna taarifa zilikuwa zinasambaa kupitia mtandao wa X kuanzia juzi zikisema ya kwamba Mnyika anatafutwa ili kukamatwa, akidai kwamba pia wanataka kumbambikizia kesi. Wacha nikusomee kile ambacho alikiandika Mheshimiwa Mnyika ikiwa kama taarifa yake kwenda kwa wanachadema juu ya lolote ambalo kama litatokea juu yake au kama hatofanikiwa kuandamana. Mnyika aliandika, wapendwa na ndugu peoples, naamini kwa nguvu ya Mungu mliamka salama na ujasiri wa kufanya maombolezo ya haki kupitia maandamano ya amani. Ni maombi yangu wote mfike kwa wakati saa 3 kamili Magomeni Mapipa na Ilala Boma sokoni kuelekea viwanja vya Mnazi Mmoja. Nimepata taarifa kuna wachache watakaovalishwa sare za Chadema waanzishe fujo kuhalalisha polisi kufanya uhalifu wa dhibiti mapema kwa maadili na amani ya nguvu ya umma. Jane John Mnyika, 23 mwezi wa 9 2024. Amesema hivyo kwamba anahisi ya kwamba kuna watu ambao watavalishwa sare za kawaida za wananchi ili waweze kuanzisha vurugu na kuweza kuruhusu polisi kupambana, kuzuia hao Chadema wasiandamane. Hicho ni alichoandika John Mnyika kupitia mtandao, kupitia barua maalum ambayo ameandika kwa mikono yake ikiwa ni kwenda kwa wanachadema kuwapa ujumbe huo. Sasa wacha niendelee kupitisha. Hii imechapishwa kwenye page ya Chadema, Chadema Tanzania kupitia mtandao wa X. Posti nyingine iliyofuatia inaonyesha, inasema tangu jana usiku mpaka asubuhi ya leo Septemba 23, 2024, jeshi la polisi limefunga barabara zote zinazoelekea nyumbani kwa mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Watumiaji wote wa barabara hii wanasimamishwa na kukaguliwa wakiulizwa kama wanaenda kwenye maandamano. Kuna video zinaonyesha watu wakiwa wanakaguliwa maeneo hayo ya nyumbani kwenda nyumbani kwa Mbowe. Lakini pia wameweka umsindikiza na nyimbo inasema Stand Up Stand Up, nyimbo ya Bob Marley. Endelea kuposti limezingira Nyumbani kwa makamu mwenyekiti bara Tundu Antipas Lissu, wakionyesha video na picha zikiwa na askari wa jeshi la polisi. Bila shaka ni nyumbani kwa Tundu Lissu. Wanasema kuna askari wako maeneo haya. Hii tunaelekea kutoka Jangwani, ni Morogoro Road, pia tunapita maeneo haya ni kuelekea Fire. Tunatazama hapa, bado sijafanikiwa kuona uwepo wa askari mpaka sasa, lakini kama kawaida taratibu zingine zote zinaendelea. Kama unakumbuka ilipotokea maandamano ya Kenya, hapakuwa na usafirishaji wa barabarani, shughuli za usafirishaji. Lakini hapa sasa tumeona kuna gari ya polisi ipo. Hawa ni FFU Field Force Unit, ni FFU hawa wako maeneo haya mataa ya fire. Hapa kuna gari takribani mbili. Tunaona kuna askari wapo wakiwa na yale mabomu ya machozi, jiandaa pia na vile vifaa kwa ajili ya kuzuia waandamanaji katika maeneo haya. Nikitazama water cannon, zile gari za maji sizioni. Naona askari hao wapo maeneo haya wa kutosha. Sioni harakati pia za wananchi. Sijafanikiwa kukutana na harakati zote za wana Chadema wakiwa wanafanya maandamano haya, lakini nachoona tu ni askari kama kawaida wakiendeleza majukumu yao ya kiusalama barabarani, wakiwa maeneo haya. Sasa wameposti Chadema kwenye peji ya Chadema Tanzania kwamba kuna askari wapo nyumbani pale kwa makamu mwenyekiti bara Tundu Antipas Lissu. Hapa kuna gari takriban tatu zote za Field Force Unit. Ninapata breaking news. Hali kama ilivyo, kuna askari lakini sehemu zote bado sijafanikiwa kuona sehemu yenye maandamano wala sehemu yenye wananchi wanasambaza vibendera, vipeperushi au kwa namna yote ile. Tunaona hali ni shwari kwenye maeneo haya, kwenye barabara hii ya Morogoro Road, tukiwa tunaendelea kukuonyesha ni kipi hasa ambacho kinaendelea maeneo haya. Lissu alishasema ya kwamba ameona kuna askari wako nyumbani kwake asubuhi hii na amesikia kwamba anaitwa na ofisi ya RCO, Regional Crimes Officer, wakiwa wanamhitaji, na amesema nitaenda, lakini kama nitaenda muendelee na masuala mengine kama kawaida. Na swala kubwa ni hilo tu la maandamano, akisisitiza watu waendelee. Maeneo haya kuelekea DIT, tunajaribu kutazama tuone kuna hali gani. Naona hali ipo kawaida, shughuli zikiwa zinaendelea bado kama kawaida. Tunaendelea kufuatilia kujua ni kipi ambacho kimekuwa kinaendelea pale nyumbani kwa Tundu Antipas Lissu, ili kuweza kuwa kuna taarifa za kujitosheleza na kujithibitishia pia kila taarifa ambayo tunakuwa tunaipata juu ya kile ambacho kinaendelea. Nitakusomea pia tweet ya Lissu aliyokuwa ameiandika, maana hapo nilikuwa hadithia tu kile ambacho amekisema, lakini tweet ya Lissu alikuwa ameandika: "Three police vehicles full of officers in riot gear Outside my residence. They have informed me. Magari matatu ya polisi wakiwa na maofisa au wakiwa na maafisa wa polisi, wakiwa na riot gear na vifaa hivyo vya kujilinda, lakini pia na mabomu ya machozi, wako nje ya makazi yangu. Wameniarifu kwamba ninaagizwa au ninaitwa kwenda kwa RCO Kinondoni, ninajiandaa kwenda. Sasa sijajua kama hili lilifanikiwa la yeye kwenda au la. Breaking, kwa kusomea hapa kwamba Lissu alisema kwamba kuna kitu kinaendelea, askari wako nyumbani kwake, lakini nishapewa taarifa kwamba Lissu tayari amekamatwa na anapelekwa kwenda kwa RCO. Kwa hiyo hiyo ni breaking news kabisa ya kwamba Lissu tayari amekamatwa kuelekea nyumbani kwake. Kwa taarifa ya haraka tulionayo ni hiyo ya Tundu Antipas Lissu kukamatwa kwenda kwa kupeleka ofisi za RCO Kinondoni kama alivyokuwa ameandika yeye. Hizi ni taarifa za haraka ambazo tumezipata za kuwa tayari makamu mwenyekiti Tundu Lissu amekamatwa. Anadai kwamba takriban siku za nyuma kulikuwa kuna askari nyumbani kwake maeneo ya mtaani anapoishi yeye, wamekuwepo siku za nyuma, na akihofia kwamba huenda atakamatwa kwa ajili ya maandamano. Mbowe yeye alisema ya kwamba hata nikikamatwa ikitokea nimepigwa risasi au nimefanyaje, msiache, endeleeni kufanya majukumu au endeleeni kutimiza azma hii ya kuandamana. Hii ni Mbowe alizungumza jana akiwaambia wanachama na wananchi ambao watakuwa tayari kushiriki kwenye maandamano hayo. Hicho ndicho alichokuwa amekizungumza Mbowe. Bado tunapita Morogoro Road kuendelea kuonyesha nini ambacho kinaendelea. Baadaye nitafanya jitihada za kuzungumza na wananchi kadha wa kadha kuweza kujua wao wenyewe wana mtazamo gani juu ya maandamano, utayari wao upoje. Lakini nitatamani watazungumza kwa pande zote mbili, walikuwa wanaona umuhimu gani wa maandamano au madhara yake. Je, taarifa za jeshi la polisi kukatalia maandamano kufanyika wamezipokeaje? Na taarifa za kwamba Chadema wamesema wataendelea na maandamano, wao kama wananchi wamezipokeaje? Yote nitakupitisha baadaye uweze kuyaona na kufahamu wao wanasemaje juu ya hayo mambo. Tunaendelea kufuatilia pia kuona baada ya Tundu Lissu kukamatwa na kupelekwa kwa RCO, bila shaka ni Kinondoni kwa sababu walisema ni RCO wa Kinondoni ndo anamhitaji. Tutakujuza ni kipi hasa ambacho kimeweza kuendelea kutokana na kila update tunazipata. Kila update tutakuwa tunakuletea. Sasa nilikwambia kuna tweets za watu kadhaa ambao nitakupitisha. Tayari nilishakupitisha kwa Martin. Nikasema ninaendelea kukupitisha kwa watu wengine, lakini pia nikakwambia baadaye nitakupitisha kwa wananchi kadha wa kadha tuweze kuzungumza nao, tuone maoni yao hii ni yapi juu ya hiki ambacho wanaendelea. Kuna mwanasheria anaitwa Peter Kibatala amechapisha hivi, tujiulize, amani gani mpaka sasa imevunjika Dar es Salaam? Kama jibu ni hakuna, je, hawaoni kama wanadhibiti hatari ambayo haipo? Sawa, naomba msichoke kuwapongeza. Madeleka alikuwa amechapisha picha inaonyesha askari wa jeshi la polisi wakiwa kwenye magari yao hayo, Sijajua uko anaelekea wapi, lakini amechapisha hivyo akisema kwamba kuna amani gani iliyovunjika Dar es Salaam mpaka sasa. Tuendelee kuzo zinatoka currently zinazohusu Chadema, zinazohusu jeshi la polisi na watu wengine ambao watakuwa wamechapisha. Kuna mdau mmoja mtumiaji wa mtandao, ni maarufu kwenye mtandao wa X, anaitwa Sativa kwa jina common ambalo amezoea kujulikana. Edison, yani Edgar Mwakabela ndio jina lake. Sasa Sativa ni miongoni mwa watu ambao ni wahanga wa kutekwa au kukamatwa. Nataka nikupitishe kwenye kile ambacho amekuwa akichapisha kuhusiana na maandamano na mambo mengine. Ninaendelea kukujuza, bado tumerudi maeneo haya Magomeni, haya Magomeni Mapipa. Tunaona saa 3:23 walisema saa 3 ndio wataanza maandamano, na sasa hivi saa 3:23 hakuna sehemu yoyote, bado tunaona kuna watu wamekusanyika. Tuone watu ambao wamekusanyika kwa sehemu yote ile. Zaidi tunaona kuna water cannon hizi, tunaona kuna gari zipo za polisi. Hivyo ndivyo tunavyoona. Huyu anaitwa Sativa aliriposti akiandika kwamba usiogope, saa 3 asubuhi tukutane Ilala sokoni na Magomeni Mapipa. Kukiwa na hashtag ya maombolezo ya haki, maandamano ya amani. Ni msisitizo wa maombi ya watu kuja kukusanyika na kufanya maandamano siku ya leo, wakiwa wanasisitiza kwenye hii siku ya leo kushiriki kuandamana. Akawa ameriposti, achukua kiposti Toa Mwaipaya ambaye huyo ni mwenezi wa Chadema. Huyo na mtu alichapisha pia wanangu Manzese tukutane T-Top, na wengine ambao wamekuwa wakichapisha mambo mbalimbali. Siku ya leo ina matukio mengi, lakini miongoni mwa majambo yaliyoko siku ya leo, ni kujulikana kwa hati ya rufaa au atapewa nafasi ya dhamana au ataendelea kusubiri upelelezi na kadhalika, kwa sababu shauri lake lilikuwa lina majambo mawili. Jambo la kwanza ilikuwa ni kupekuliwa kwa simu yake na mengine itakuwa baadaye, lakini la kwanza ilikuwa ni ile la mawakili upande wa serikali wakiomba kuruhusu kupekuliwa kwa simu ya Boniface Jacob hasa kwenye mtandao wa X. Kwenye mataa haya ya Magomeni hapa tunaona nisha ya kujuza toka mwanzo, kuna askari wa kutosha wakiwa na silaha, lakini pia wakiwa na Mabomu ya machozi kwenye maeneo haya.